Wariduha, na kila mmoja atapitia njia inaitwa sirat ambaye ni nyembamba zaidi. Kwa hii maimtihani ambayo iko mbele yetu katika hii mwezi ya Ramadhani, tusameheane sisi yote ambaye tuko juu ya duniani saa hii. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe bilqawli thabit kwa kujibu hiyo maswali. Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Allahumma ighfir laha warhamha. Allahumma ij'al qabraha rawdatan min riyadil janna warzuqha shafa'ata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mungu atakubalia hiyo maombi tunamfanyia wa vijana wetu. Basi sawa, hiyo moja tu ya mwisho. Wa vijana wetu, nyinyi ndio nguvu zetu, nyinyi ndio nguvu yetu. Tunaombea Mungu awabariki, Mungu awabariki, awafanyie nyinyi nguvu ya wazazi wenu, nguvu ya Kiislamu. Mnafunga bila nyinyi sisi hatungeweza kuzika hiyo msichana yetu.
Ni kweli kweli.
Nyinyi ndio mlizika kwetu. Kwa namna hiyo Mungu awapatie ajira. Ajira hiyo ni kubwa, lakini fata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kaburi.
Alayhi salatu wassalam.
Hapo natakana kila mmoja awe na ujonzi, si kupiga kelele. Sasa kwa hivyo mandugu zangu, wakati nyinyi ndio mna kazini yenu, nyinyi ndio mna, sisi hakuna kitu tunaweza sasa, si ndio? Fateni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ukao kwa kaburi unashimba, unaangalia mimi ndio next nitashimbiwa, mimi ndio next nitakuja kuingizwa hapo.